Hadi mimi hapa nimekuita. Yaani kilichofanya nikakuita, yaani ambacho nataka sasa hivi, yaani ni mshauri, niko ndo nimeamua, hayo ndo maamuzi yangu. Aende akapime. Sio mtu tena. Ni lazima aende akapime.
Haina haja kumpeleka kwa daktari. Kama yeye mwenyewe hataki basi tunamwanzishia dozi moja kwa moja. Kwa sababu huyo mwanamke kama unamjua, huyo ni mwanamke kijifuska. Ni mshenzi wa tabia kweli kweli. Ana tabia chafu, asemeki katika jamii. Kwa sababu ni mwanamke mshenzi katika washenzi. Ameshatembea na watu wakubwa hapa nchini. Kashatembea na Kelvin Yondani. Kashatembea na wakina Dante. Katembea na kina Juma Nyoso. Hapo haogopi. Juzi nimemkuta na Mzamiru Yassin, wakina Ngate Chanai. Haruna Moshi Boban. Kweli mimi inaniuma sana. Alafu sasa akitaka lake akosi anatumia hata pesa. Kashaambukiza watu kibao, wakina Kelvin Yondani, wakina Haruna Moshi Boban, wakina Hasani Kesi, wakina Juma Abduli, wakina Juma Nyoso, Haruna Moshi, Ngate Chanai. Yaani sijui nikwambiaje, na analotaka la kwake lazima alipate, anatumia pesa. Njenjere kinaongea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu sasa hivi ni kufanya kwa radhi yetu. Kumwanzishia dozi kwa radhi yetu. Kwa sababu kama kwa ihali sisi ndo marafiki zake, sisi tunaendelea kuumiza vichwa. Sio umeelewa? Kwa sababu tunaumiza vichwa ili Kamusoko endelee vizuri, lakini kama Soko hafikirii jinsi gani sisi tunaumiza vichwa juu yake. Mimi naomba kitu kimoja. Hapa ni kumchukua kwenda kumwanzishia dozi. Atake asitake. Umenielewa vizuri? Hii hali sisi wenyewe inatuumiza kichwa. Yaani mimi mwenyewe inanichosha kichwani na moyoni. Hatujampoteza, tusikate tamaa. Bado tunaye, muda ndio huu. Fanya haraka. Mimi ngoja nikuache kwa sababu akinikuta hapa hataki kuniona. Sasa hivi anaona kama sisi ni watu wabaya kwake. Na alikuwa sisi ndio watu wema kwake. Wewe tafakari aliyokuambia, tumwanzishie dozi haraka iwezekanavyo. Umenielewa vizuri dadangu? Fanya hivyo.
Anet mdogo wangu, kila siku Anet naongea na wewe swala moja tu, lakini unashindwa kunielewa. Anet, unajua kabisa kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini Anet wewe unaendekeza tu ngono nzembe. Anet, mpaka lini eh? Leo Anet ni mara ya tatu nakuweka chini kukueleza swala hilo, punguza ujinga unaofanya Anet mtaani, lakini wewe usikii. Alafu hizo dharau zako unazozionyesha, ipo siku utapokuja kugundua kama mimi naongea kitu gani. Pale siku utapokuja kugundua mimi sipo na sitokuongelesha tena, utapokuja kuona chozi langu mimi ninapodondoka, ndio utajua kama mimi nilikuwa naongea nini. Anet, wewe ni mtu gani ambaye usiosikia na usioelewa eh? Nashindwa hata kukuelewa wewe mtoto.
Hivi dada, kwani kila siku unafanya kazi ya kumkuna mtu afu
Unamaanisha nini?
haujui manake? Kila siku naongea na mtu akusikie.
Anet nina haki ya kuongea naye. Sasa mimi ndo dada yake. Nisipoongea na mimi ataongea na nani?
Sio kama hataki kuelewa sasa. Hasikii sasa, huyo mtu ashakuwa hasikii, huyo mtu ni mtukutu. Huyu mwanamke amekuwa mtukutu, hasikii.
Asipoongea na mimi ataongea na nani?
Najua, lakini sasa unajua inafika stage mtu unazungumza naye afu haelewi. Huyu muache, dunia itamfunza. Huyu atafunzwa na ulimwengu. Ndio utamfundisha huyu mwanamke.
Unalala mpaka unajisahau kabisa ndugu yangu.
Nini kilichowaleta hapa?
Tumekuja kutembelea mgonjwa.
Aliwaambieni mimi naumwa nani? Mimi naumwa? Mimi siumwi. Nyinyi wazandi kenye mnakuja hapa mimi kuniangalia tu, mnanichekacheka tu hapa, mnanisengenya sengenya. Nyinyi ni wasengenyaji nyinyi. Nyinyi ni wajinga. Mnaletea mambo ya kifalafala hapa. Sasa mimi nachoambia kabisa, sitaki ujinga wenu. Mnanielewa vizuri? Mnaambizana huko mimi mgonjwa, mimi naumwa. Mimi ninachofahamu kabisa ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa anayekwambia ukimwi ni ugonjwa nani? Sitaki ujinga wenu na sitaki mje hapa. Ondokeni.
Sawa, hapo uliposema upungufu wa kinga mwilini, maana si ndio maana magonjwa yanaanza kukunyemelea. Hebu KAMUSOKO mtulia kwanza.
Aha. Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa kwa sababu unaona kabisa magonjwa nyemeleza na ninyemelea mimi, ndio maana unajipendekeza wewe rafiki yangu. Ili mimi nikiletewa labda bakuli la pilau hapa, nikiacha wewe ule. Labda hapa kuna wali maharage, nikiacha ule. Labda hapa kuna chips samaki, nikiacha ule. Si ndivyo? Au labda hapa kuna pilau la njegere ule. Labda hapa kuna pilau la bamia ule. Nisikilize nikwambie, acha uloo. Mtoto wa kiume wewe. We baba.
Wewe ndugu yangu, ni kweli unayoyazungumza kutoka moyoni mwako, unaweza ukahisi unayazungumza ni sahihi, lakini kwa upande wetu sisi tunaumia sana, tunateseka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu maneno yanayozungumza hayatuingii kabisa kwenye kichwa chetu, hayatuingii ndugu yangu. Cha msingi wewe unapaswa kwenda kupima, na hapa Tanzania yetu ina madaktari bingwa kabisa.
Hao madaktari bingwa unaowazungumzia washawahi kucheza na Simba? Hao madaktari bingwa unaowazungumzia washawahi kucheza na Azam? Hao madaktari bingwa washawahi kucheza na mabingwa wenzao Yanga? Hao madaktari bingwa wa ligi gani ambao unawazungumzia wewe?
We baba we, sina maana hiyo ya madaktari wachezaji wa mpira, eh? Namaanisha kwamba wapo madaktari bingwa kabisa hapa wanaotibu magonjwa kama hayo, wanaocheki afya nzuri.
Kwa hiyo ndugu yangu, cha msingi ninachokushauri mimi kama ndugu yako, uende ukapime.
We manyonyo nini? Mimi nikapime nini? Kwa taarifa yako, kama kupima wanapimaga serikali. Serikali wameshaenda Chanika wakapima viwanja vyao. Mimi nikapime nini? Serikali hiyo hiyo wameshaenda Pugu wakapima viwanja vyao. Wameshapima tayari, wamemaliza. Nikapime nini mimi? Serikali hiyo hiyo imeenda Kigamboni wamepima viwanja vyao. Leo hii unaniambia mimi nikapime. Nikapime nini mimi? We baba, naomba usinichezee. Na isitoshe mimi nimeshaenda kabisa mpaka kwa mpima uzito, nimepima uzito. Nimegundulika nina kilo 77. Wewe unaniambia nikapime nini? Wewe mafundi cherehani hapa wote mimi nimeshapita. Nimeshapima nguo, suruali, kiuno navaa 32. So viuno 32, kiuno namba 32 ya suruali na urefu wa suruali 120 spidi. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu zanguni, msije mkanisababishia matatizo. Naomba muondoke. Sitaki kucheza na nyinyi. Kwani hapa mtaani lazima nyinyi mcheze na mimi? Mbona hapo wengine huko kibao mnaweza mkacheza nao? Wakina Alichaenga wale wote mnaweza mkacheza nao. Wakina Msipopa wale si mnaweza mkacheza nao nyinyi?
Unacholalamika ni nini ndugu yangu?
Naomba tusibishane, nimesema tokeni. Sichezi na nyinyi kwani lazima?
Lakini ndugu yangu umesema swala ya matunda hapo, tumesema
Afu nyinyi mtawapiga na mkeka huu nyinyi. Acheni ujinga hapa. Mnanipiga piga kelele hapa. Mimi sitaki ujinga wenu, mnajua nyinyi. Na nimeshasema kabisa dadangu akifiwa msije hapa. Si mnasema mimi nakufa mimi. Mimi nimeathirika nitakufa, si ndio mnavyotangaza nyinyi? Sasa nasema dadangu akifiwa msije hapa. Manyonyo makubwa nyinyi. Pilau la njegere nyinyi. Wanajalana msiokula mkashiba. Pumbavu zangu. Mnakaa mitaani huko mnazungumza. Yule muda wote anaondoka anaondoka, naondoka naenda wapi? Labda nitaondoka kwenda South Africa au Japani. Ndio mnasema hapa mtu kapoteza nguvu kazi, nguvu kazi inapotezwa kijingajinga kama mnavyofikiria. Hata kama ninao sifi leo na miaka 30 40 ya kuishi na nitaishi kwa matumaini. Si wanatangazaga kwenye redio. Serikali yenyewe wananijali mimi, nyinyi mnashindwa kunijali mimi nyinyi. Serikali mimi hainijui jina langu wala hainijui mimi natokea wapi. Nyinyi wananijali, nyinyi mnajua mimi natokea wapi, tumesoma wote, mnashindwa kunijali nyinyi. Ole wenu mje tena hapa muone nitakavyowafanya mimi nyinyi. Pumbavu zangu.
Yaani we mwanamke ni baradhuli na ni mshenzi wa tabia. Si mwanamke mzuri. We ni mnyama ambaye unang'ata na kupuliza zaidi ya panya. Kwa macho yangu mawili nimekushuhudia kutoka na KAMUSOKO geti. Wewe ni kama unazidi kumfanya mwenzako anazidi kuchanganyikiwa. Cheki sasa hivi jinsi alivyo. Cheki alivyokuwa anachanganyikiwa. Hajui anaelekea wapi, kipi anafanya kwa sababu yako wewe mwanamke. Wewe ni mwanamke design gani?
Hebu sikia kaka, sawa? Okay. Hebu kaka, nikwambie kitu. Mimi na KAMUSOKO hujui tunavyoishi. Sawa? Unanielewa? Sijamfuata bali alinifuata. Upo? Are you okay? Tumia akili wewe.
Dadangu.
Sikia nikwambie. Ningewajua baba zenu nyinyi, ningemfanya kama nilivyomfanya KAMUSOKO.
Nini? Dadangu, unaonekana una maneno mazuri sana ambayo yanaweza yakamshawishi hata mnyama, lakini kwa matendo unayoyafanya wewe dada, tofauti na ulivyo kabisa. Na kwa nini dadangu unafanya dhambi ambayo hata Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe wewe? Kwa nini unakuwa mnyama kiasi hicho wewe dada? Unatenda dhambi kiasi kwamba hata binadamu wanaokutazama wanakuona wewe ni shetani. Wewe dadangu kabisa, hakika nchi hii ingetoa amri, mimi ningekuwa wa kwanza kukuponda ponda mawe, kwa sababu matendo unayofanya ni matendo machafu kabisa. Hivi wewe kabisa unavyojitazama kwenye kioo cha pikipiki unajiona wewe ni mwanamke mrembo mzuri sana. Kinakudanganya dadangu. Kajitazame kwenye kioo cha treni, kama wewe utajijua wewe ni mzuri kiasi gani, hakika utajikimbia na kujiogopa wewe mwenyewe. Eti na wewe unajiita wewe unaharibu vijana, unaharibu wazee kwa kujivunia pesa zako na uzuri wako, kiasi kwamba wewe hata wewe hauendani kabisa.
Samahani kaka. Sikia niwaambieni. Sawa? Msinifuatilie. Umenielewa? Umenisikia? Pambana na hali zenu. Pambana na hali.
Mwache.
Ataniambiaje ni mimi nipambane na hali yangu?
Hawa ndo wale ukiwakunguta wanatafutia matatizo. Hebu achana naye, ni mpuzi. Kwa sababu yule mwanamke ni dhahiri shei hajapita mkoleni. Na unajua ni bora kumnyamazia mshenzi kuliko mbuzi.
Hivyo anaweza kanizidi mimi kweli huyu? Eh?
Kwa kipi hasa kuzidi wewe?
Anaweza kanizidi mimi?
KAMUSOKO ndugu yangu. Yaani mimi mpaka sasa nakuita hapa, yaani ujue mimi dada yako, yaani kama ni maji basi yamenifika shingoni. Kwa sababu tokea nianze kubembeleza, hebu angalia maisha ambayo tunaishi humu ndani. Hakuna amani tena. Furaha imetoweka. Kwani usingekubali tukaenda hospitali tukajua mbivu na mbichi? Kama umeathirika, uanze kutumia hivyo vidonge. Kuathirika wewe sio ndo mwisho wa maisha. Mi ndugu yako niko na wewe bega kwa bega. Sidhani kama kuna ndugu ambaye anaweza kumtenga ndugu yake eti kwa sababu tu ameathirika. Kwani usingekubali tukaelekea huko hospitali? Nikubalie basi ndugu yangu, na mimi niwe na amani. Unadhani ukiwepo wewe hivyo mimi nitakuwa na furaha hapa ndani? Sasa hivi uwepo ndani, usiwepo, yaani yote tunaona sawa mpaka nione nijue kumbe huyu mtu yupo. Hebu jiangalie ulivyokuwa. Sio yule KAMUSOKO nilikuwa namjua mimi. Yaani ukiingia tu ndani najua kweli ndugu yangu ameingia. Lakini sasa hivi uwepo ndani, usiwepo, mimi sijui mpaka nikuone hivi ndo najua kumbe huyu mtu yupo. Ni maisha gani ambayo umeyachagua? KAMUSOKO, nisikilize basi. Geuka angalau hata unijibu tu, niambie nimekubali, tuweze kuondoka tuelekee hospitali kuliko ukiwa katika hali hiyo.
Wewe ni jirani yangu, ni bibi yako mimi. Haya ninayotaka kukwambia ni sawasawa kama bibi yako. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Epukana na ngono zembe. Ngono zembe sio nzuri, hatimaye unapata ukimwi. Na ukizingatia mimi mdogo wangu amekufa kwa ajili ya ukimwi. Serikali wanahimiza sana hii hali ya ngono zembe, lakini watu hawasikii, na watu wasiosikia kweli wanakufa. Ila mimi nikimuona mtu kama mjukuu wangu, jirani yangu, mwanangu, lazima nimwambie, kwa sababu ukimwacha kimya yeye anaendekeza. Iwapo hata nisikia basi, lakini mimi huwa nawaambia watu waache ngono zembe, na ukishiriki ngono zembe kweli utakufa. Hicho ndio maana nakwambia mwanangu, kama unashiriki sana ngono zembe, epuka na ngono zembe. Umenielewa? Kwani mimi mdogo wangu alikufa na ugonjwa huo huo wa ukimwi. Nilimuuguza sana, japokuwa aliishi kwa muda mrefu, lakini hatimaye amekufa. Kwa hiyo ndio maana nawaambia watu, jirani, wanangu, wajukuu, waache hii ngono zembe, la sivyo watateketea watu wengi. Ndio maana ninakwambia mwanangu.
Kwa hiyo mama, unataka kunambia yani mdogo wako alifariki kwa ugonjwa huu?
Alifariki.
Ha? Jamani, ina maana huu ugonjwa unaua. Sasa kama ugonjwa unaua na mimi kama nao sina kufa jamani. Mama yangu, kama mdogo wake Bi. Nyanzombe alipata ugonjwa akaugua akafa, ina maana mimi nakufa. Kwani ugonjwa ukaleta nani? Na unasababishwa na nini? Sasa kama ni ngono zembe, kwa nini sasa tunafanya ngono zembe wakati tunajua kabisa ukifanya ngono zembe unaweza ukapata magonjwa au virusi vya ukimwi? Jamani, mimi nafa jamani, ina maana mimi ni mtu wa kufa muda wowote jamani. Hey, kama kila anayekuwa na ugonjwa haponi, na mimi sitopona. Ila wanasema wenyewe unaishi kwa matumaini. Sawa, na mimi nitaishi kwa matumaini. Ah, jamani jamani, kwa hiyo muda wowote na mimi naweza nikafa jamani. Ndugu zangu, mwenzenu nakufa kwa ajili ya ukimwi. Naomba na nyinyi mjichunge jamani. Wazazi, chungeni watoto zenu. Mbona wafugaji wanachunga sana nguruwe, wanachunga sana ng'ombe, sisi tunashindwa nini kuchunga watoto zetu jamani? Kama nguruwe anachungwa, ng'ombe anachungwa, mbuzi anachungwa, kwa nini sisi vijana tunashindwa kuchungwa? Jamani, ukimwi unaua jamani. Mimi jamani, mimi jamani.
Ina maana kweli mimi jamani, mimi ninao subiri vipimo, ninao, usikate tamaa. Mimi nisubiri vipimo? Mimi ninao wewe. Mimi ninao, siwezi nikapoteza muda wangu nikapime. Mimi kabisa nimedeti na mtu aliyeathirika mwenye VVU. Leo hii unaniambia eti mimi nikapime? Nikapime nini mimi? Mimi nipime? Jamani, kwa taarifa yenu, sisi vijana tunapotezwa kwa ajili ya tamaa. Tamaa nyingi. Na sio tamaa tu ya tumbo, mpaka tamaa ya moyo. Tukimwona mwanamke mzuri tu basi tunampapatikia, hatujui katoka wapi, anafanya nini, yupoje. Wengine tunaenda baa, tunakula chipsi za 80,000, kuku, nyama za mbuzi, supu, mabia, masoda, majuisi, tunatumia talaki. Tunaenda kwenye mahoteli ya 80,000, ya laki. Tunashindwa kununua tu soksi ya 500. Soksi ya 500 tu tunashindwa kununua. Jamani, hivi mimi ni mjinga kiasi gani mimi? Ningeweza kujiadhibu mimi, ningejiadhibu. Na kwa swala hili nisimlaumu mtu yeyote, hata nijilaumu mimi kama mimi. Mimi ni mpumbavu. Nashindwa aje kutumia kinga ya 500. 500 jamani. Wakati ule mwanamke mimi nimeenda naye kwenye roji kabisa ya shilingi 20,000. Sasa 20,000 na 500 ipi kubwa? 20,000 na uhai wangu upi mkubwa? Jamani, 20,000 na 500. 500 kununua socks kutumia, mimi nimeshindwa. Mimi ninao jamani. Mimi nisiwezi kwenda kupima. Watu washafanya mapenzi kwa mara ya kwanza wakapata ugonjwa huo huo. Angalia, Bi Nyanzombe si hapa? Hivi bibi, samahani, unajua mimi kuna vitu nahitaji kujua kuhusu upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo saa nyingine naweza nikakaa nyumbani napata dukuduku. Kwa hiyo ile dukuduku nahitaji lidukuliwe. Kwa ndio na maana naamua kuja kwako ili dukuduku langu lile ulidukue. Umeona eh?
Sawa sawa.
Ehe. Leo Bibi Nyanzombe nimekuja na swali. Na swali langu liko hivi. Hivi kuna uwezekano wa mtu kufanya mapenzi mara moja na akaathirika?
Haswa unaweza ukapata ukimwi mara moja tu, kwani hata mimi mdogo wangu alifanya mapenzi mara hii moja tu na akapata ukimwi.
Sasa ilikuwaje akafanya mapenzi mara moja na anaathirika mtu?
Ni sawa, yule alibakwa. Baada ya kubakwa kwenda hospitalini kuangalia, wakakuta michubuko. Sasa ile michubuko ni hatari sana ya kupata ukimwi.
Ndio maana watu wanasema function, function, function sijui. Msuguano, msuguano inatokea michubuko.
Ndiyo.
Okay. Sasa Bi Nyanzombe, mimi napenda sana unavyokuwa unaniambia masuala haya ya kuhusu ukimwi kwa sababu mimi nahitaji kujua.
Sawa sawa, na mimi sitochoka kwa mtu anayetaka kujua. We muda wowote, wakati wowote, njoo, lile linalowezekana kukujibu nitakujibu vizuri tu sana.
Lakini kuna swali ambalo nataka nikuulize.
Niulize tu mjukuu wangu.
Kuhusu swala la kuna watu wakisha athirika, sawa, huwa wanaokoka. Kwa nini wanaokoka?
Hilo ni sawa. Wanaokoka kutokana na nini? Wengine nafsi zao zinawasuta. Sasa wanajua nimefanya makosa, madhambi makubwa, ndio maana wanamrudia Mungu wao, wanaenda kanisani na kuokoka.
Bibi yangu, mimi nashukuru sana kwa kunifundisha mengi. Pia nakushukuru sana kwa sababu unanikinga na kunilinda mimi mjukuu wako.
Sawa sawa.
Mungu akuongoze. Lakini nisije nikasahau, kuna swali lingine limekuja ghafla. Hili swali kwamba mtu unakuta ameathirika au ameshajitambua kwamba mimi ni mwathirika wa ukimwi, anawaambukiza wenzie.
Ndio. Ndio.
Je, hii ni haki?
Yaani kwa kweli si haki na ni dhambi kubwa sana hiyo. Ni bora ukiligundua hilo uende kwa Mwenyezi Mungu ukamrudie Mungu wako.
Mimi bibi yangu kama nitaupata, nitabahatika kuupata huu.
Ndio.
Mimi kiukweli sintofanya hivyo kama wanavyofanya wengine.
Yaani kabisa kabisa kabisa.
Na hujanambia kwamba huyu aliyembaka mdogo wako, je, serikali ilichukua hatua gani?
Huyo kwanza kwa kweli. Kweli serikali ilijitahidi, lakini yeye alikimbia. Alikimbia kapotelea huko huko kusikojulikana.
Ah?
Mpaka hii leo hajapatikana kwa kweli.
Na kwa nini serikali huwa anapendaga sana kusema hivi? Mara utasikia mtu amekimbia sehemu isiyojulikana, amepigwa risasi na watu wasiojulikana, amefanya hivi sehemu isiyojulikana, imekuwa hivi sehemu isiyojulikana. Hivi huko sehemu isiyojulikana ni wapi? Kwa nini wasiende huko sehemu isiyojulikana?
Wale sio wajinga, wanafanya kitu kwa polepole na cha uhakika zaidi. Nako si mbali sana, hata wewe unaweza ukaenda.
Sasa serikali kwa nini wasiende hapo sehemu isiyojulikana? Kwani huko sehemu isiyojulikana ni mbali? Au kuwatafuta hao watu wasiojulikana ni tabu? Wanatafutwa majini, wanatafutwa mashetani, wanatafutwa majambazi, eh? Wanashindwa kumtafuta mtu asiyejulikana.
Huko si mbali sana, kwani wewe unataka kwenda? Basi ngoja nimtafutie nauli uende.
Mdogo wake kabako kafanya mapenzi mara moja tu na akapata upungufu wa kinga mwilini. Sasa leo hii unaniambia mimi eti nikapime nipoteze muda wangu? Mimi ninao. Unaponiambia nisubiri vipimo, nisubiri vipimo vya nini? Kama si kucheleweshana na kupeana pressure huko. Mimi ninao kabisa, niacheni, mimi ninao. Eh? Sasa mimi nimefanya mara ngapi? Si mara moja. Kwa nini nisiwe nao? Mungu mjomba wangu mimi? Na undugu na Mungu? Sina undugu naye mimi. Eh? Mungu kama upepo haonekani, anasikika tu. Jamani, mimi siwezi kwenda kupima nikapoteza muda wangu. Mimi siwezi kwenda kupima kupoteza muda wangu kwa sababu nina upungufu wa kinga mwilini, niwe tena na upungufu wa damu mwilini. Na si mnataka mimi niwe hayati kabla kuwa marehemu? Sinajitafutia matatizo mimi. Mimi ninao, mimi ninao. Unaponiambia mimi nisubiri vipimo, nisubiri vipimo vipi wakati mimi nimedeti na mwathirika? Leo hii mnaniambia mimi nikapime, nikapime nini mimi? Nipime ili iweje? Labda nikapime kilo kwenye mzani. Niende kwa fundi cherehani, nikapime suruali, kiuno, mapaja, ugoko, nyayo, eti nyayo tena. Nyayo kwa fundi viatu. Subirini hapa mmuita fundi seremala anipime urefu, anipime upana, siku ya siku wanipeleke mbele za haki. Lakini sio masuala kuniambia mimi nikapime, nikapime nini mimi? Nikapime nini mimi? Msinisumbue. Mimi ninao. Jamani, mimi ninao. Nawaambia kabisa, nawatangaza, sitaki kufa na mtu. Mimi nitakufa peke yangu. Mimi sio kama Aneti. Sisi vijana tunakukosea nini wewe Aneti wewe? Kwa nini unatuhukumu sisi? Unapoteza nguvu kazi ya taifa. Jamani. Aneti wewe, nimekukosea nini mimi? Kwa sababu wewe umefanywa makusudi ndio unawafanyia wenzako makusudi sasa. Unafanya makusudi, eh? Unafanya makusudi, si ndio? Kwa sababu wewe umehukumiwa. Mwenyezi Mungu, mwangalie Aneti. Kwa sababu yeye amehukumiwa na sisi anatuhukumu. Mimi nimemkosea nini mpaka ananihukumu jamani? Ni mtu ambaye nilikuwa na mapenzi ya dhati kwake. Mimi niacheni. Siendi. Nishasema. Bi. Nyanzombe mwenyewe akasema, kabisa mdogo wake alibaka. Tena na mtu huyu mmoja hapo hapo akapata VVU. Niacheni mimi jamani, ninungunike na roho yangu. Maisha yangu nayajua mwenyewe. Mimi siendi kupima. Ukifanya tu mara moja unao, mimi ninao. Si nimefanya mimi? Nao. Wafa mchezo ni? Mimi niacheni jamani. Ikiwa mtu unafanya una date mara moja hapo hapo nao. Mimi ninao. Taifa litabaki na nani hili jamani? Na sisi ni wajinga sana. Kinga tumepewa mpaka shilingi 100, 500 unapata tatu. Kama unataka kumkomoa mwenzako kwa hizo tatu, si unamkomoa tu jamani.
Lakini hata kuvaa socks sisi hatukumbuki. Tunakumbuka kuvaa viatu tu. Jamani, mimi ninao. Mimi hapa ninao, mimi hapa. Najitangaza kabisa mimi ninao. Msinifuate fate. Sitaki kufa na mtu. Unanisalimia mimi ili iweje?
Kwani salamu alamu?
Hujasikiaga ya wahenga waliosema samaki mmoja akioza wote wameoza?
Najua.
Basi wewe ni mmoja kati ya samaki waliooza. Na maanisha kwamba mdogo wako ameoza na hata wewe umeoza. Esther Chaburuma umeoza. Sikiliza nikwambie, kama mlimshindwa mdogo wenu kumhifadhi ndani, mkamfunda, mkamtafutia kungwi, mkamtafutia yule pale yule somo, mkamtafutia nyakanga, eh? Mlishindwa nini kufanya hivyo? Au mlishindwa kumfunga na minyororo ndani mwenu mpaka mkamwacha huru kama mbwa koko ama kuku akatafuta chakula jioni arudi nyumbani? Angalia sasa hivi anamaliza vijana mtaani, yaani anafanya chochote anachojisikia, na sio mtaani kwetu tu, mpaka mitaa ya watu hiyo. Nyinyi hamna taarifa, mnashindwa kumweka mdogo wenu chini mkamwambia. Mpaka sasa hivi angalia mimi jinsi hivi nilivyo. Wewe unataka kuniambia unanisalimia mimi vipi hali yako? Ina maana wewe hujui afya yangu mimi ilivyo? Mimi najijua kabisa. Mimi ni mfu ambaye yuko hai. Na haya yote ni sababu ya mdogo wako. Mimi sasa hivi naishi kwa mashaka. Kwa sababu gani? Sina amani katika maisha yangu. Watu wananicheka. Wanaambia nimeyataka mwenyewe. Na sio kama nilikuwa na tamaa, bali nilikuwa na malengo mazuri sana na mdogo wako. Ila ujinga na mistake niliyoifanya, kuto kutumia akili na kufanya naye ngono bila kwenda kupima. Laiti kama ningeenda kupima ningejua mapema. Mmeshindwa nini nyinyi? Yaani laiti kama ningalijua mapema nisingefanya ngono zembe na mdogo wako bila kwenda hospitali kupima, hata kama nilikuwa na malengo kiasi gani. Yeye nani? Hajijui au anaijua hii dunia anaitawala yeye? Kwani hajui kama kuna Mungu? Mungu yupo, na yeye Mungu ndio aliyemwanzishia mwanzo yeye, na hakika Mungu ndo atampa mwisho yeye. Sasa angalie mwisho wake usije ukawa mbaya. Mwanamke gani ambaye hana hata huruma? Alafu mnakaa kwenye masherehe mnaimba nani kama mama? Nani kama mama? Mama yule mbona muuaji? Mnatuambia sisi wanaume wabaya. Ana mwanamke yule pale ana uzuri gani yule? Ana roho gani yule? Yule ni mnyama. Tena mnyama mwenyewe ambaye sio timu. Bora angekuwa Simba tungeweza kusema timu ya Kariakoo pale, mtaa Msimbazi. Yule sio mtu na ule sio uungwana katika maisha haya. Asipokuja kuangalia yule ataangamia, atapotea vibaya. Mimi sio mtu wa kuwaza namna hii. Mimi sio mtu wa kufikiria kiasi. Mimi sio mtu wa kunungunika kiasi. Mimi sio mtu wa kushindwa kufanya kazi zangu na mfikiria yeye. Yeye ni nani? Hakika Mungu atalipa kwa hili. Ambaye hana hata haya, hajui vibaya, mwana Isaya tu yule. Hebu nitokee hapa mimi. Yaani sihitaji kukuona mbele ya mboni za macho yangu. Sio wewe, sio mdogo wako, na sio mtu yoyote katika ukoo wenu, na sitaki mnisalimie. Hakika mlilolitaka limetimia. Kama mlikuwa mna mpango wa kuchinja mbuzi au ng'ombe, nendeni mkachinje ili muishukuru mizimu yenu. Naomba uondoke.
Azeza, naomba uongee na ndugu yako, maana hizi fedha anazozipata mtaani naumia sana.
Dada, naona kila kitu shamweleza, lakini mimi siwezi kuongea chochote na Anet. Anet labda uzungumze naye wewe mwenyewe. Mimi kiukweli sitaki kuzungumza.
Anet mdogo wangu, naumia sana Anet, inaniuma. Leo kwangu mtaani nikapita mtaa Utambui ni nini ulichonacho wewe Anet. Unajua kila kitu. Lakini Anet, unaamua tu kufanya mambo ya ajabu. Unaamua tu kuwaua watu mtaani Anet. Aibu sana kwangu Anet, naumia sana.
Dada, basi amemsikia. Ana tushazungumza sana, tushaongea sana. Huyu amesikia. Asiposikia leo atamsikiliza nani tena siku nyingine? Wewe ushaongea sana dada, sana zaidi ya sana. Anet amekusikia na Anet amekusikia. Anet, yani mtaani kote kama anavyosema dada hapo, unazungumziwa wewe. Hichi kitongoji chote, ili eneo letu lote unazungumziwa wewe. We nani? We nani kila siku watu wakuzungumzie wewe? Na matatizo yako ulikuwa nayo unayajua Anet. Ukiambiwa kila siku ni dharau hivyo hivyo. Lakini Anet wewe yani usikii nikwambie, yani bora uame kama anavyosema dada, unatutia aibu inazidi. Tunashindwa kutoka kutembea mitaani kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Wewe uame, uondoke mbali tu tusikuone bwana. Umeona? Na siku zote asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Anet, ulimwengu utakufunza. Tudharau hivyo hivyo, mdharau na dada yako, tudharau hivyo hivyo, lakini ulimwengu utakufunza.
Kama kuna uwezekano, naomba Anet, naomba uhame, uende tu tofauti na hapa Anet, sababu hizi fedha nazozipata mtaani zinaniumiza sana mdogo wangu. Ama Anet, labda na mimi moyo wangu utapumua, lakini sio kwa hivi, sio kwa hivi Anet.
Dada basi.
Naumia sana.
Jamani, kama mnavyomuona huyu ndugu yenu KAMUSOKO. KAMUSOKO sio yule ambaye mnamjua tena nyie. KAMUSOKO amepoteza furaha hapa ndani. KAMUSOKO sio wakula. Yeye muda wote amejiinamia. Sio KAMUSOKO yule ambaye akija tu, hata kama mimi na mawazo, basi mawazo yananiisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkae naye mumshauri aende akapime.
My sister, ni kama unarudia. Sisi tumejaribu kukaa naye vizuri sana pamoja na ndugu yangu hapa. Tumemshauri vya kutosha. Mpaka sasa hivi ndugu yetu KAMUSOKO hataki kukaa na sisi karibu. Ana mawazo, tukimwambia swala kama hilo anakimbia kabisa na ogopa. Amekuwa ni mnyonge kabisa. Anahisi kama vile dunia imemwangukia. Kila tukikaa naye karibu anatuogopa kabisa. Mpaka dakika hii hatujui yuko wapi, anafanya nini, hataki kukaa na sisi kijiweni.
Labda nikuambie kitu kimoja. Sisi tulishakaa naye chini tukamwambia tunamjua. Unajua yule mtu aliyetembea naye mimi namfahamu. Yule msichana ni mwathirika. Na kama unavyoelewa ukitembea na mwathirika unakuwa ni mwathirika tu. Kwa yule anajiona anaona upepo kwenda kuchukua majibu yake. Yule ni dhahiri shairi ameathirika, hamna kingine ambacho kipo. Mimi nina uhakika kwa sababu yule mtu anayetembea naye mimi namjua fika. Na mtu akishatembea na mwathirika, wewe ni mwathirika tu, unasubiri kufa tu, huna vinginevyo. Wafika KAMUSOKO sasa hivi ana kipi ambacho anaweza kujivunia? Zaidi tusubiri umauti wake tu. Kwa hiyo hapo mimi sina la kumsaidia lolote.
Jamani, kwa maana hiyo mimi nishampoteza ndugu yangu. Hasa kama alishatembea na mtu aliyoathirika tayari nishapoteza mimi nguvu kazi, nishampoteza ndugu yangu ambaye nimebaki naye, yeye ndo ninayemtegemea mimi jamani.
Haswa hilo unalozungumza. Hiyo sio kupoteza nguvu kazi, wewe umeshakufa moja kwa moja. Yaani sisi tusubiri tu siku kwenda kumzika. Sasa kama kuna nyingine wewe, kwa mimi naona tayari tumeshapoteza.
Ndugu yangu, usitoe hukumu kama hiyo. Kuathirika sio kufa. Wapo wanaugua malaria siku moja wanakufa dadangu. Cha msingi ndugu yetu tukae naye karibu karibu, tujaribu kumshauri, kwa sababu serikali yetu inawajali sana watu kama hao. Na akigundulika na vitu kama hivyo anauathirika, Pia kuna madaktari bingwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Itatoa huduma mbalimbali, itamsaidia na atapona kabisa. Pia hata yeye tukae naye karibu, tumshauri ajaribu kwenda hata kanisani, akamlilie Mungu wake, Mwenyezi Mungu amsamehe, na hii hilo tatizo litakwisha kabisa. Swala la kuugua virusi vya ukimwi, jamani, mbona ni jambo dogo tu hilo? Kwa sababu kuna wengine wanaugua virusi vya ukimwi na wanamaliza wakiwa na miaka hata 20, mpaka anamaliza anatimiza hata miaka hata 50. Anao tu. Cha msingi dada yangu, sawa, tutamshauri ndugu yetu, maana daktari atatupa jukumu kubwa sana la kumsaidia na sisi pia. Tutamshauri yale matunda, unaona, mapela, maembe, mafenesi, nayo pia matunda, unaona. Lakini gonjwa kama hilo kama akibainika nao wa ukimwi, sawa, madokta wapo wanaweza wakampa huduma na akatimiza kabisa ndoto zake akatimiza. Unafikiri wewe ukimwi ndio kufa? Unaweza ukaugua wewe hapa homa ya malaria hapa na ukafa, lakini yeye mwenye ukimwi akabaki yuko hai. Hilo tu ni kumwombea Mungu aende kanisani akatubu makosa yake, asamehewe na Mwenyezi Mungu, azidi kutumia dozi yake kama kawaida. Endapo akienda hospitali lakini kucheki afya yake na akagundulika na virusi vya ukimwi.
Umenihukumu. Tena hukumu ulionipatia mimi haikustahiki unipatie mtu kama mimi. Wewe unakuwa ni sasa hivi mimi shughuli zangu sifanyi. Mimi sio mtu wa kula, sio mtu wa kufanya kazi, ni mtu wa kukaa tu chini na kukufikiria wewe. Kwa nini umenihukumu mimi kiasi hicho? Hebu niangalie mimi kijana bado mdogo sana, lakini umenihukumu hukumu ya mtu mzee. Laiti kama ungeniambia mapema, mimi ningejua napambana vipi na hali yangu, lakini sasa hivi umenifedhehesha, naishi kwa mashaka mimi. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo wakati ulijua kabisa mimi nakupenda? Mimi nikipita mitaani watu wananicheka, Nashindwa kufanya shughuli zangu. Kila nikikukumbuka tu mimi akili yangu yote haikai sawa. Kiukweli umenihukumu. Ni bora ungeniambia toka awali jinsi wewe ulivyo. Mimi hata nisingekusumbua. Au hata kinga tungetumia. Lakini moja kwa moja ukaamua kunihukumu. Usihukumu Aneti, kwa sababu na wewe hujui kama utahukumiwa lini.
Sikia KAMUSOKO. Sawa. Mwenyewe ndio maana na mimi sawa. Singeweza kufanya yote hayo. Alafu isitoshe, huwezi amini tena una bahati. Mimi natembea na waume za watu. Sawa. Hili nikiwapa wakawape wake zao. Na mimi sikupenda, na nilikuwa na mtu mmoja tu ambaye ndo alosababisha yote haya. Kwani mimi ya kuona ukatili kunipa? Mimi nakupa wewe, wewe ukawape wao. Sawa. Sasa kwa ushauri wangu na ushauri, kamata wako weka, kufa na wako. Sawa.
Huwezi ukanishauri ushauri kama huo. Huwezi kunipa ushauri kama huo mimi. Eh? Mimi nipambane na hali zangu vipi? Mimi siwezi kuhukumu. Kwani si nimeambiwa nisihukumu na Mungu? Nimeambiwa nisihukumu. Kwa nini na mimi nitakuja kuhukumiwa? Sasa unaponiambia mimi ni hukumu, nitembee na mwanamke huyu, nitembee na mwanamke huyu, nitembee na mwanamke yule, nitakuja kuonekana mfuska. Ni bora ukaniambia kwamba mimi nianze safari ya kukuoa wewe.
Sikia KAMUSOKO, mimi bado naendelea, bado kabisa, yaani bado sijamaliza mambo yangu. Sawa. Nina watu wengi sana natakiwa niendeleze, umenielewa? Kwenye kuoana, badilisha ushauri wako, sijakuelewa bado kabisa, yaani bado sijamaliza mambo yangu. Sawa. Nina watu wengi sana natakiwa niendeleze. Wewe kamata wako weka, sawa. Usinishauri mimi, labda nishauri nipo kitandani mimi.
Mimi nimekaa hapa kwa sababu mimi nina roho ya peke yangu. Mimi nina roho ya paka. Yaani nina roho saba. Nina roho moja kwa pani, na roho moja shingoni, na roho moja kwenye moyo, na roho nyingine makalioni. Kwa ninapokaa hapa mimi najikaza unaponiona hivi. Tofauti na watu wengine wangekupiga.
Pole, sasa utafikiri utafanya nini? Pambana na hali yako eh? Utavyoendelea hivyo kulaumu. Mimi nimekushauri kufa na kwako kama mimi ninavyofanya.
Mimi siwezi, hata serikali yenyewe itaniona mimi mbaya. Tufanane tabia.
Ndugu yangu, my friend, rafiki yetu kipenzi, tunayekupenda katika huu mtaa, tena tunakuheshimu kama kaka yetu, maana umetuzidi miaka mingi sana. Kwa hiyo tunakujali, tunakuheshimu. Ushauri wetu ambao tumekuita hapa ndugu yangu, tunaomba basi utusikilize na sisi wadogo zako. Tunaomba uende hospitali ukacheki afya yako, maana tunaona mabadiliko makubwa sana kwako. Tunaomba ukapime. Maana unaishi kwa mashaka sana, unaishi kwa wasiwasi. Unaishi kwa kujishtukia wewe ni nani kwa dakika hii. Nenda hospitali, wapo madaktari bingwa kabisa ambao unaweza wakakucheki afya yako tena kwa kupitia mitambo. Utapimwa, watakwambia kwamba wewe una maambukizi ya ukimwi. Na maambukizi ya ukimwi sio ugonjwa wa kufa kabisa kabisa. Zipo dawa watakupa, watakuelekeza kwamba tumia dozi hivi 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 na hivi. Uzingatie masharti. Na wapo madaktari bingwa kabisa katika nchi yetu na nje ya nchi, watakushauri tumia dawa. Unaona, kula vizuri, lala vizuri, fanya mazoezi. Na yapo matunda ambayo wameandaa kama madaktari ambayo yako katika orodha ya maprofaili yao madaktari kwamba tumia matunda aina hii na hii na hii. Na kuna maharage ambayo special kabisa. Sio kila maharage unayoona utakula, hapana. Kuna maharage special ambayo yanaweza kukuongezea wewe damu na nguvu. Mbona utaishi miaka mingi ndugu yangu? Na daktari atakwambia uache ngono zembe, maana utawaambukiza watu wengi na utakutana na mtu ambaye ana maambukizi ya ukimwi yatakuletea athari. Utazidi kuumia kila siku kwa sababu yule ni mdudu hatari sana.
Anakimbilia kwenye mapafu, kwenye maini. Si unanielewa rafiki yangu?
Hivi Tambo, una akili kweli kichwani mwako? Na akili yako unafikiria kwa haraka na kuchanganua mambo kweli wewe? Huyu mtu ni mwathirika. Sisi tunachopaswa tusimtenge tu, lakini dawa ni moja tu, kumpeleka kliniki na kuanza dozi. Na imani akianza dozi kila kitu kinaenda sawa kwa huyu. Uwezekani ukatembea na mwanamke mwathirika ukashindwa kupata au magonjwa, ukashindwa kupata hilo gonjwa. Hilo gonjwa shambwa ni hatari. Kama ukigusa unanasa, kwa nini anamshika yule ambaye hajatumia kinga? Sisi hapa ni kumchukua kumpeleka kliniki na hakuna njia nyingine. Alafu sasa kizuri zaidi, anapofika kwa atakapoanza dozi atapewa mawazo kama ulivyosema, ataambiwa ale matunda, afanye mazoezi. Sisi ni kazi yetu kumsimamia afanye hivyo vitu kwa ufasaha zaidi. Umeelewa bwana Tambo? Lakini sio kumchukua kumwambia tu sijui akapime, sijui akafanye nini. Atapima ataanzia wapi? Hivi alivyo tu mwili wake unajionyesha tosha tayari ni mwathirika. Mwangalie kuanzia juu mpaka chini. Wafikiri atakuwa na kitu gani kipya cha kujivunia? Au fikiri atakuwa anajivunia nini katika jamii? Hana chochote ambacho anaweza kusema anajivunia huyu mtu. Huyu ni mwathirika na dawa mwathirika. Tiba zao ni mbili tu, kuanza dozi, tusubiri siku zake ya kufa. Hamna njia nyingine.